Naitwa Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuwa tumeitwa kama wataalamu wa TARURA lakini pia na wataalamu toka TAMISEMI wanaoratibu mradi huu wa bonde la Msimbazi na DMDP awamu ya pili. Malengo makuu yalikuwa ni viongozi wa chama, kamati ya siasa mkoa ilikuwa inataka kujua hatua mbalimbali ambazo zimekwisha kufikia katika utekelezaji wa mradi wa bonde la mto Msimbazi, lakini pia mradi wa DMDP awamu ya pili. Kama mnavyofahamu, Dar es Salaam tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu, hususan ile ambayo inakidhi mahitaji makubwa ya wananchi wetu, ambayo imejengwa kwa kiwango cha lami. Mtakumbuka kulikuwa tuna mradi wa DMDP awamu ya kwanza ambao ulileta manufaa makubwa sana, zaidi ya kilomita 270 ziliweza kujengwa, na sasa tunakwenda kutengeneza barabara nyingine zaidi ya kilomita 250 tena. Sasa leo tulikuwa tunatoa taarifa ya hatua ya mradi ambapo imefikia. Kwa hiyo tulikuwa na wataalamu, waratibu na wasimamizi wa mradi DMDP2 ambapo tumeweza kuwaeleza hatua mbalimbali. Hatua ambazo zimekwisha kufikiwa ni tayari tumekwisha kukamilisha hatua ya usanifu wa hizo barabara zile zitakazo kwenda kuanza kwa awamu ya kwanza ambazo tunatarajia mwezi wa pili tunaweza tukazitangaza hizo zabuni, lakini kuanzia mwezi wa 4 wa 5 ili wakandarasi wawepo maeneo ya kazi kuendelea na ujenzi. Na eneo jingine ambalo tumeweza kuwapa taarifa ni eneo la bonde la mto Msimbazi. Hatua mbalimbali ambazo tumeweza kuzielezea pale, ambapo hatua kubwa ambayo imekwisha kufikiwa ni ya ulipaji wa fidia, ambalo kwa ile awamu ya kwanza watu wamekwisha kulipwa fidia zao, lakini awamu inayofuata ni ile ya ujenzi wa daraja ambalo litatekelezwa kupitia wenzetu wa TANROADS, ambalo tayari zabuni yake ya daraja imekwisha kutangazwa, ambapo tunatarajia sasa hivi wako wanafanya tathmini, tunatarajia kati ya mwezi wa 3 na wenyewe wa 4 wakandarasi kuwepo barabarani kuanza ujenzi wa ile daraja letu. Hiyo ndio taarifa yetu kwa fupi ambayo tumefanya.
Lakini awamu ya pili inaenda kufanya zaidi ya kile ambacho kimefanyika katika awamu ya kwanza. Tuna zaidi ya kilomita 250 ambazo zitaenda kuboreshwa Dar es Salaam, na sasa hivi tunaanza na awamu ya kwanza kwa zile barabara ambazo hazina changamoto kwa maana ya kwamba ya fidia au mafuriko, lakini tutakuja awamu ya pili ambayo tutaanza kutangaza nayo Julai. Hii ya kwanza tunatangaza mwezi wa pili, ila mwezi Juni tutatangaza awamu ya pili kwa barabara zote za Dar es Salaam ili kukamilisha kilomita 250. Kwa kimsingi barabara za Dar es Salaam zitaboreka na zitaweza kuwasaidia wananchi kwa ajili ya kuweza kupita kwenye barabara ambazo ni bora.
Zile mnakazoanza nazo awali ni zipi?
Kwa wilaya tuna barabara kama za Nakalekwa, Bwawani kwa upande wa Kinondoni, kuna Mivumoni upande wa Kinondoni, tuna Tegeta Silver na inaenda kujengwa, lakini kwa Ubungo kuna barabara ya Msumi inaenda kuboreshwa. Kwa upande wa Temeke kuna barabara zilizoko Uwanja wa Taifa na maeneo ya Kurasini, lakini kuna barabara za Toa Ngoma nazo zitaenda kuboreshwa. Kwa Kigamboni tuna barabara za pale Feri zitaenda kuboreshwa, lakini kuna maeneo ya Geza Ulole kuna barabara zitaenda kuboreshwa. Kwa ni maeneo mengi ambayo tunaenda ku
Sisi Kinondoni ambao kwanza tulinufaika na DMDP awamu ya kwanza, lakini na awamu ya pili tunanufaika, na kama mlivyosikia taarifa leo, jumla ya kilomita kama 48 hivi zinakwenda kutandazwa lami ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo tumezingatia, na barabara nyingi ambazo tumezichagua ni zile ambazo ni barabara mtambuka, barabara ambazo zitaunganisha kata moja na kata nyingine, lakini ziko barabara nyingine zitaunganisha manispaa yetu na manispaa nyingine. Kama mnafahamu, manispaa yetu kuna maeneo imepakana na Ilala, lakini yako maeneo mengi tumepakana na Ubungo. Kwa hiyo barabara tulizozichagua ni zile ambazo zitaunganisha kata na kata, lakini nyingine mitaa na mitaa, lakini nyingine zitaunganisha kati ya manispaa yetu na manispaa nyingine za mkoa wa Dar es Salaam.
Awamu ya kwanza mlipata lini na huu unatarajia?
Awamu ya kwanza unaifahamu, ukipita leo Kinondoni, ukipita maeneo ya Mwananyamala, ukipita Tandale, yote yale ni maeneo ambayo yamenufaika. Ukipita kule Msasani tumepata maeneo hayo yako vizuri. Sasa hii awamu inakwenda kupeleka maeneo zaidi ya pembezoni, ingawa yale ya katikati kama ulivyosikia kwenye kata za jimbo la Kinondoni zitapata pia barabara, jimbo la Kawe vile zitapata, lakini kuna barabara ambazo zitakuwa ni ndefu zaidi ambazo zitakwenda kuunganisha sasa na wilaya nyingine. Katika Eneo la fidia, tulikuwa tuna mgogoro mkubwa kwenye mto Msimbazi. Nadhani mlisikia watu walilipwa fedha, lakini walisema fedha zile ni kidogo. Lakini tunashukuru serikali ni sikivu, chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia waliamua kuwaongeza wananchi wale fedha, na fedha zile sasa zimewasaidia walau wanapohama kwenda kutafuta maeneo mengine ya kununua ardhi na kurejesha makazi yao. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba mradi wa safari hii unakwenda kutekelezwa bila mgogoro wowote kutoka kwa mwananchi yoyote. Kwenye awamu iliyopita tulipata changamoto kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu wananchi walikuwa wanadai fidia. Mmeona kwa mfano kwenye mto Ng'ombe, tulijenga mto Ng'ombe, umesaidia kupunguza mafuriko, lakini kulikuwa na malalamiko mengi ya wananchi kuchelewa kulipwa fidia zao. Lakini utekelezaji wa sasa wa hii miradi unakwenda bila manunguniko yoyote kwa wananchi, na ndio maana awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi kama alivyosema meneja wa TARURA wa mkoa, ambao tunategemea ikifika mwezi wa 4 wa 5 utekelezaji wa mradi uanze, unakwenda kwenye maeneo ambayo hayatakuwa na migogoro ya fidia, kwa maana mradi ukianza ni moja kwa moja unatekelezwa.